Angalia mtu ambaye unadhani anaweza, ana passion, anauelewa kidogo labda na hilo jambo, unaona kabisa kwamba kuna vitu, kuna qualities anakuwa nazo ambazo unahisi huyu anaweza akasaidia katika kipindi hichi cha mpito wakati tunasubiri hawa tujue hatima yao. Kwa hiyo kilichoangaliwa kikubwa ni kwamba ni people ambao wako kwenye sekta ya michezo.
Katibu, tumeona pambano la Hassan limeharibika ama tuseme limehairishwa baada ya promota kushindwa kulipa gharama maada ya mkanda. Kabla tujaenda huko, tuzungumze kuhusiana na watu ambao wamelipia vingamuzi, watu ambao wamelipia tiketi. Hii kitasnia, na nyinyi kama walezi, nini neno lenu kwa mapromota kuhusiana na hawa wadau wakubwa ambao kuna mtu hajalala mpaka saa 8 usiku afu hajamuona Hassan akipigana, mwingine kalipa 100,000 yake pale warehouse hajamuona Hassan akipigana? Hizi gharama zao, nini kinafanyika?
Siwezi kusema nini kinafanyika kuhusu gharama zao, lakini naomba nitoe tamko letu sisi kama serikali tunalaani. Yaani kama serikali tunalaani kweli kweli kile kitendo kilichofanyika na hakikutufurahisha na hakikubaliki, na kimsingi tunakokwenda mbele kisitarajiwe kutokea, kwa sababu hatua tunazokwenda kuchukua na tutakazoendelea kuchukua nadhani zitakuwa somo kubwa sana. Unajua industry ya michezo inakuwa kwa kasi, na kiukweli ili uweze kufanikiwa unahitaji support ya watu. Sasa tumeshawaonjesha watu pipi, alafu sasa tunawatoa kwenye pipi tena tunawarudisha kwenye chakula ambacho hakifai, inakuwa sio nzuri. Watu walikotoka huko walishaacha kusupport michezo. Sasa hivi wamerudi, wanapenda, wanasupport. Mtu analipia kiingilio, anaingia kwenye kuangalia pambano. Mtu analipia sijui kama ndo kingamuzi, I don't know, sitaki kuzungumza kwa sababu huko sasa ni kwa mdhamini, sio kwangu. It is embarrassing. Mtu amekaa mpaka saa 8 usiku alafu hawezi kushuhudia pambano. And let me tell you, lile pambano kamisheni walishalistopisha mwanzoni. Lakini kwa yale mapenzi mema ya kwamba tunatamani kuona vijana wetu pia wa Kitanzania wanafanya vizuri, kuna intervention kubwa imefanywa na serikali pia pale kwa kushirikiana na sponsor kwamba let us push it tuone linafanyika vipi. Lakini all in all, matatizo yote chanzo chake ni uzembe wa promoter. Promoter alikuwa mzembe tangu mwanzo, hajawa mkweli kwenye jambo lolote, amekuwa mbabaishaji wa kiwango cha lami. Ndio kilichopelekea lile pambano kuwa vile. Lakini kulikuwa na intervention kubwa sana ya serikali kuhakikisha lile jambo linafanyika. Lakini hata tu ile communication baina yake yeye na mtu mwenye mkanda, kwa sababu kilichofanya pambano la Mwakinyo lisifanyike, bondia alikuwepo Mwakinyo na bondia mgeni alikuwepo, live ilikuwepo, waamuzi walikuwepo, everything was on board, kasoro tu mwenye mkanda wake alikuwepo Dar es Salaam, lakini inaonekana hakupewa treatment anayo deserve, akaona kuna ubabaishaji, akaamua kutokuonesha ushirikiano, hakushow up. Jitihada zimefanyika za kumfuata mpaka hotelini kwake, na wale mabondia kwa sababu walikuwa wanapigania mkanda na mwenye mkanda haja show up, kwa sababu mwenye mkanda anakuja na anatakiwa asimamie yeye mwenyewe. Huwezi ukachukua uamuzi ambao hawako kwenye mamlaka yake. Yeye ndo anaamua nani asimamie, ili anapopeleka taarifa kule apeleke taarifa kwamba it was ni fight imefanyika chini ya usimamizi wangu na aliye deserve ni huyu na amepata. Kwa wale mabondia walikuwa wanapigania hicho, na yule kwa sababu sasa hakuwa amekuja, na ni jambo la kizembe, kwa sababu ukimuuliza siku ya pili wale wamefanya lile pambano, kwa nini liliweza kufanyika? Ni kwa sababu vile vitu vilikuwa vimekuwa met, lakini vilishakuwa met, kasoro tu kulikuwa hakukuwa na good communication kati ya, mbali ya kucheleweshewa pesa, na kulikuwa na intervention ya serikali ya hizo hela kupatikana, kwa sababu hata hizo pesa hakuzitoa promoter. Serikali ilifanya intervention hela ipatikane ya kulipia hivyo vitu vingine kwa kushirikiana na sponsor ambaye ni Azam. Lakini still hapakuwa na good ile kumwangalia, yani kuwa na mawasiliano naye mazuri. Kwa hiyo ukiangalia, na naomba nitumie forum hii kutoa wito kwa mapromota ambaye anajiona hawezi hii kazi, tunaomba aiache. Ngumi za kulipwa kwa Tanzania ni biashara, tofauti na ngumi za ridhaa. Ridhaa ni tunacheza kama fun, ambao baadaye wakimachua ndo wanahamia kwenye professional boxing. Sasa this is the business. Ukiamua kulima mahindi ukaona hailipi, unaacha, unaanza kufuga kuku, si ndio? Ukiona umefuga kuku hailipi, unaacha, unafungua kibanda. Sasa kama unaona hii biashara ya ngumi imekushinda, mapromota nawaambia, naomba muache. Tubaki na promoters wawili, tufanye mapambano mawili kwa mwaka ya maana, tumalize. Lakini hatuwezi kuendelea kuentertain ubabaishaji kwenye industry ya ngumi. Hilo nalisema na nitalisisitiza na tutachukua hatua. Nadhani huko nyuma tulikuwa kidogo tunaendelea kubembelezana kwa kuona kwamba promoters na wenyewe bado hawajajiimarisha, lakini sasa hivi tumeshaona kuna uwekezaji, kuna sponsors wanajitokeza, wanataka kuwekeza kwenye mchezo.
Hatuwezi kuruhusu sponsor akawekeza alafu asipate anacho deserve kupata in return. Kwa hiyo tutaendelea kufanyiana screening, tutaendelea kubanana kuhakikisha kwamba watabaki wale wanaotaka kufanya biashara na ambao wako serious na biashara. Ubabaishaji kwenye ngumi sio mahali pake. Watafanya hayo miaka hiyo, sio kwa kipindi hichi cha Dr. Samia ambaye ameweka jicho lake kubwa kwenye sekta hii ya michezo. Na hata wa sponsors wanajitokeza kwa sababu wameona kuna political will kubwa. Rais wa nchi ana upenzi na michezo, makamu wa rais, waziri mkuu, nchi, serikali nzima. Ndio maana mtu anaona mwekezaji na yeye aende awekeze pale, aonekane kwenye jamii na society na serikali kwamba na yeye anawekeza. Sasa anapokutana na vitu kama vile, unategemea nini? Unakutana na Watanzania ambao tunahitaji support yake, kwa sababu sponsors wanawekeza pale wakitegemea kwamba Watanzania watamuona. Wanamuonaje wakati pambano limeenda limefika mahali limeishia njiani? Watanzania wanakata tamaa ya kuendelea kufuatilia, kwa sababu hata kesho ukitangaza pambano hapa watu wataanza kusema ah, mimi sitawezi kuacha usingizi wangu kwa sababu ya watu ambao sina uhakika kama wanapigana au la. Sasa sisi tuna serikali inatengeneza mazingira wezeshi, na duniani kote iko hivyo. Serikali haiwezi kutoa pesa nyingi kwenye ku facilitate shughuli, lakini ina wajibu wa kutengeneza mazingira wezeshi kwa stakeholders kuungana wafanye jambo. Sasa sisi tumeshatengeneza mazingira wezeshi, tumetengeneza kamisheni, tunataka isimamie iwe vizuri, tukiamini sponsor akiona kwamba kuna usimamizi mzuri ndo ataweza kuweka pesa yake, alafu anatokea mbabaishaji mmoja analeta mambo kama hayo, haikubaliki. Na niwaambie tu kwamba tutashughulika nao, na sasa hivi tutashughulika nao kwa namna ya kitofauti sana, in such a way hawataamini. Tunataka tubaki na clean people wachache. Wamekuwa wakilalamika sana promoters kwamba oh, biashara ni ngumu, tunatumia pesa zetu nyingi, lengo tu ni kupeleka mchezo wa ngumi. Kama una mapenzi na mchezo wa ngumi, kaa kwenye TV uangalie. Kama imekushinda kwa upande wa biashara, wewe si una upenzi, lipia kiingilio kaangalie. Lakini kama biashara iache, waachie wachache wanaoweza kufanya kama biashara.
Umezungumzia TPBRC walikupeni taarifa kwamba pambano walilizuia na vikao vikawa vinaendelea. Baadaye kama serikali, TPBRC pamoja na mdhamini na promoter mkakubali pambano lichezwe. Mlikubali kisheria ama mlikubali kwa sababu ya ubinadamu kwamba bwana tutumie tu binadamu tucheze utakamilika, lakini tukaziacha sheria ambazo tulishindwa zinazotukataza pambano lisichezwe?
Vitu vilimit kwa sababu yani hatuwezi kusema kwamba ni utashi tu ulitumika, kwa sababu kilichokuwa kinapelekea pambano kustopishwa sio personal issues, ni vitu. Kwa mfano, hapakuwa na pesa ya mabondia, si unanielewa kwamba wakishapanda stejini wakishuka wanatakiwa na hela yao. Hapakuwa na hela ya kulipia huo mkanda, si unanielewa? Hapakuwa na yani, vingi vilikuwa kwenye financials. Sasa baada ya kwamba tumekaa na mdhamini amekubali kutoa hela zote hizi, kukawa hakuna kitu cha kisheria kinachofanya nini, kinacho limit zaidi ya kwamba sasa ndo nikasema ikabaki ni jukumu la mtu yeye kwa utashi wake kuhakikisha anamtafuta huyo mtu aliko na kumhakikishia pesa iko hapa, malipo yako haya hapa, tupe mkanda, kwa sababu walikuwa wamekubaliana kwamba kumbe wana conditions kwamba pesa waipate labda kama ni masaa fulani kabla ya pambano. Kwa hiyo alicheleweshwa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la yeye kufanya jitihada za ziada kuhakikisha yule mtu anamtafuta kwa wakati na anampelekea zile pesa na yule mtu anakubali kuja kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo sio kwamba tulifanya tu utashi, sheria zikufuata vitu. Changamoto kubwa ilikuwa ni pesa, na intervention ya serikali ilikuwa ni kutafuta pesa na pesa ilipatikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba lilibaki jukumu la promoter tu la kuhakikisha anamtengenezea mazingira yule mtu, kumpa uaminifu na uhakika na kuhakikisha zile fedha zinamfikia.
Tuliongea na makamu mwenyekiti Gari Noma kuhusiana na utaratibu wa pambano linakuwaje. Akasema wao kama TPBRC wakishajiridhisha wanaleta hapa kwako BMT, alafu then nyinyi ndio mnasaini pambano liende kuchezwa. Ni vitu gani huwa mnajiridhisha mpaka mnasaini kuruhusu pambano liende kuchezwa?
Kuna mambo kadhaa mengi ambayo mojawapo ndo haya niliyozungumza kwamba kwanza anatakiwa mtu awe aoneshe au wachezaji wanaowaleta. Hayo sasa anayapeleka kwenye kamisheni. Sisi kamisheni wakituandikia wanatupa tu details kwamba tumejiridhisha na 1 2 3, na kwa sababu kamisheni ni chama tunachokisimamia sisi, hatutarajii kitudanganye. Kwa hiyo kuna swala, vitu viko vingi. Kwanza mabondia wanaopambana ni kina nani na mikataba yao na wanalipwa lipwaje. Pili, je, hao kama wapo wa nje, kutoka nje wamepewa release kule kwao, kwa sababu kuna ile wanapewa lazima wapewe kibali na kamisheni zao kule kwao. Lakini jambo la tatu, pesa za mabondia kwa utaratibu wetu ni lazima ziingie kwenye akaunti ya kamisheni kwa sababu ya huu ubabaishaji wa promoters. Huko nyuma serikali, sisi BMT ndo tulielekeza kwamba kuanzia sasa ili uwape endorsement commission nani promoter ahakikishe ameingiza hela ya mabondia kwenye akaunti.
Kwa sababu hapa nilikuwa na wanapanga foleni mabondia hapa mpaka natoa 10,000 10,000 zangu nawapa nauli waondoke. Wanapigana, wakimaliza promoter kakimbia. Kwa hiyo nikasema hamna kumpa mtu promoter kibali kama hajaingiza pesa za mabondia kwenye akaunti ya kamisheni. Na vitu kadhaa vya aina hiyo. Kwa hiyo kamisheni ikishajiridhisha na hivyo vitu vyote wakituletea sisi, na sisi tuna mbinu zetu muda mwingine za ku cross check. Tunaona kwamba hapa iko okay, tuendelee, hapa haiko okay. Ndio maana hata walivyosimamisha lile pambano sisi hatukushangaa, tulijua wanafanya kazi yao ya kawaida. Na ndo ukweli huo kwamba kuna vitu vilikuwa havijawa met, mojawapo ni mikataba kwanza, mingine ilikuwa inaonekana iko kama vile haiko realistic. Wakiulizwa hela za mabondia ziko wapi, sasa wanajua wenyewe wanafanyaga ubabaishaji gani huko, wanasema nimeshamalizana nao. Maswali tuliomuuliza, unamalizana nao wapi wakati utaratibu ni kwamba pesa ingie kwenye akaunti ya kamisheni? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo tunajiridhisha navyo kuhakikisha kwamba tunaondoa hii taharuki. Sisi tunashukuru kwa upande wetu serikali tulishafika mahali ile kelele ya mabondia kutokulipwa ikawa imepungua sana. Kiukweli huko nyuma ilikuwa ni changamoto. Lakini kilichopelekea ipungue ni hicho ninachokisema, sisi ndo tulielekeza kamisheni kwamba kuanzia sasa pesa ya mabondia ni milioni 50 40 ingie kwenye akaunti ya kamisheni. Kamisheni ndo huwa wana draw hela. Kama mnafuatiliaga mapambano, wakifika pale wao ndo wanawalipa mabondia wakishuka pale stejini. Kwa sababu unakuwa una assurance kwamba hela ipo, kwa sababu nyuma huko promoter alikuwa anasubiri viingilio vya gate collection ndo alipe mabondia. Wasipokuja watu, gate collection isipopatikana, ndo haya yalikuwa yanatokea, mabondia walikuwa wanatapeliwa sana hapa. Lakini hili la utapeli wa mabondia saizi tumefika mahali tumefanikiwa kwa kiasi fulani kucontrol, lakini ndo wababaishaji walikuwa bado wamebaki kama hao. Mpaka tarehe zimebaki siku 3 4, hela haijaingia kwenye akaunti ya mabondia. Sasa kamisheni ikawa haina uhakika kama huyu mtu ana pesa za kulipa mabondia au la, ilikuwa lazima amwajibishe. Sasa tulivyopata assurance ya kupata pesa kutoka kwa mdhamini ikaingia kwenye akaunti ya kamisheni, ndo tukaona tu release iendelee. Tukatoa go ahead ya pambano kuendelea.
Tafsiri yake kwamba mapromota wanaishi kimazoea, kwa sababu Neema na kumudu na kuweza ni rafiki yangu, naweza nikaandaa pambano na kila kitu kawa sawa.
Siwezi kusema kwamba labda wanafanya kimazoea, ila tu nadhani bado hawajaitafsiri vizuri sekta inataka nini na inasimamiwaje kwa sasa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu embu wajitafakari, kwa sababu tunakwenda kuchukua hatua kwa kuanza na huyo na watakaofuata. Kama nilivyotamka mwanzo, tutabaki na mapromota watatu. Tuko tayari. Kwa sababu kuna watu very serious huko wanataka kufanya biashara ya ngumi, lakini hawataki kuingia kwa sababu ya ubabaishaji ulioko kwenye ngumi, ikiwemo migogoro, maneno, vijembe na kadhalika. Sasa we are going to clean that. Kwa sababu kwetu sisi mchezo wa ngumi ni priority, kwa sababu unaajiri vijana. Leo anapigana bondia Mtanzania alipo milioni 50, alipo milioni 20. Nyuma yake ana watu wangapi anawasaidia? Hajalipa ada za shule za watoto, hajapunguza tegemezi kwa serikali, hajasaidia ndugu zake mitaji hata ya laki tano tano ya kwenda kufungua genge, amewasaidia. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaitizama michezo kwa jicho la tofauti sana. Ndio maana hawa wababaishaji tutawaondoa, tutapambana nao, tutahakikisha wanabaki watu wasafi tu watusaidie kupeleka sekta mbele.
Adhabu yake ikoje kwa promoter akifanya jambo kama lile ama linafanana na lile?
Sitaki kuitamka hapa kwa sababu tayari ninavyozungumza huyo mtu ameshaanza kuchukuliwa hatua. Mtapewa taarifa kwa umma baadaye ni hatua zipi anachukuliwa. Lakini kwenye masuala kama haya kunaweza kuwa kuna adhabu za aina nyingi. It depends. Inaweza ikawa imehusisha criminal, vyombo vingine vitadili na wewe katika criminal way. Lakini kwetu sisi kama wasimamizi wa sekta tuna adhabu zetu ambazo watu tunazipa. Wanajua, watakutana nazo. Lakini mkitaka kuzifahamu vizuri tutakuja kuwapa siku nyingine. Nisiziseme leo kwa sababu itakuwa kama vile nazungumzia adhabu atakayopewa wakati tayari kuna proceedings zinaendelea.
Kwa upande wa mabondia, bondia naye akishindwa kupanda ulingoni akiwa amelipwa stahiki zake zote na akagoma kupanda ulingoni kwa sababu zake binafsi personal, naye kuna sheria anatakiwa kuchukuliwa?
Ndio, na ndio maana unaona hela kwa nini zinaingia kwenye akaunti za kamisheni. Unajua sisi huku bado sana tuko nyuma. Hela zinaingia kwenye akaunti ya kamisheni kwa sababu bondia halipwi kabla. Kama ni kabla, mwingine ni ile mazungumzo tu kwamba mimi naomba nipewe advance kidogo ya kujiandaa gym. Lakini hela nyingine nyingi, percent kubwa anatakiwa kulipwa akishuka ulingoni. Kwa hiyo number 1 tunawasaidia mapromota katika hilo, ndio maana tukasema hela ziingie kwenye akaunti ya kamisheni ili kumsave promoter pamoja na kumsave nani? Bondia. Bondia akishakuwa na uhakika hela yake iko kwenye akaunti ya kamisheni atapanda stejini kupigana. Asipopanda apewi hela. Kwa hiyo ina maana promoter atakuwa amerudishiwa pesa yake, na ndio maana utaona mapambano mengi yanakuwa na bouts nyingi. Kwa sababu wakigoma bondia mmoja, ukiweka pambano moja tu ina maana Watanzania watalipuka pale. Ndio maana kunakuwa kuna mapambano mengine mengi. Na ndio maana sisi priority yetu mara nyingi ni ile main bout. Na hata hii ndio maana serikali tuliingilia kwa sababu ya ile main bout. Watu wengi pale walikuwa hawaendi kuangalia mapambano ya utangulizi. Walikuwa wanaenda kuangalia pambano la Mwakinyo, na ndio maana limetukwaza na ndio maana tunakwenda kuchukua hatua. Lakini kiukweli kabisa Bondia na yeye asipotekeleza wajibu wake atashughulikiwa in a criminal way na kimichezo pia. In a criminal way ni kwamba huko sasa ni kwamba amevunja mkataba. Wanaweza wakashtakiana, anaweza akaonekana tapeli, anaweza akaonekana mwizi kama alipewa hela akaondoka nazo hajatekeleza wajibu wake. Lakini sisi huku kama serikali tutampiga ban hata kaonekane kwenye mchezo wa ngumi tena.
Madam, ulikuwepo katika mkanda wa Fadhili Majiha wa WBC wakati umewasili ukiwa unasimamia.